Lengo ya kampeni hii ni maandalizi ya vitu vikubwa ambavyo vinakuja ndani ya Sawasawa Bay. Tarehe 28 tuna jambo kubwa sana ambalo linakuja kwako wewe Mtanzania. Kwa hiyo mimi nakuomba endelea kufuatilia page za Sawasawa Bay, Instagram page Sawasawa Bay TZ, Facebook page Sawasawa Bay TZ pia. Lakini our aim ni kuwaonyesha Watanzania kwamba hatujamaliza bado, hatujafika mwisho, ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo hizi ni shamla shamla tu za maandalizi ya vitu vikubwa ambavyo vinakuja mbeleni. Kama unavyojua Sawasawa Bay, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha wewe Mtanzania una enjoy, wewe Mtanzania ukija Sawasawa Bay upate good service, wewe Mtanzania ukija Sawasawa Bay upate good food, lakini good drinks. Kwa hiyo siku ya kesho sio ya kukosa, lakini sio kesho tu. Kama unavyojua hii kampeni itakuwa launch siku tatu kuanzia kesho mpaka Jumapili. Kwa hiyo unaweza ukachagua siku yoyote kati ya siku hizi tatu ukaja Sawasawa Bay, bila kusahau kwamba Sawasawa Bay we are beach. Tunataka kuwaonyesha watu kwamba tunaposema beach vibes, beach is not all about kuogelea tu. Tunataka kuwaonyesha Watanzania kwamba beach ni sehemu ya kupata chakula kizuri, beach ni sehemu ya kukaa na kuenjoy na familia yako, beach ni sehemu ya kukaa kuongea vitu mbalimbali after kazi. Na ndio maana ukiangalia hata event zetu za week kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, on Monday tupo na Monday Classic Jams, Tuesday tuko na Tune Tuesday, lakini bila kusahau Wednesday tuko na Rhythm and Melodies.
Midweek.
Hii ni tunajaribu kukuletea different experience, kuhakikisha tuna cover all the areas ya customer wetu. Yaani ukiwa Sawasawa Bay si kwamba tu good music, lakini utapata chilling vibe, utapata party vibe, lakini utapata live music experience, lakini pia utapata DJ experience in very different level. Na ndio maana ukiangalia DJs ambao tunawaweka ni tofauti tofauti, kwamba ili usikalili, kukuonyesha kwamba our aim ni kutouch every angle of Tanzania, kwamba ukitaka live music ukija Sawasawa Bay unapata, ukitaka seafood ukija Sawasawa Bay unapata, ukitaka local food ukija Sawasawa Bay unapata. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wa Tanzania kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa Sawasawa Bay, lakini pia ni siku muhimu sana kwa watu wote wapenda shangwe hapa mjini, kwamba kesho sio siku ya kukosa. Sawasawa Bay is a place to be, as motto wetu inasema, Sawasawa Bay is a place to be, kwamba over all the place tomorrow you shouldn't miss to come at Sawasawa Bay. Today is a day to create good memories, to meet good people, to do everything ambayo moyo wako unapenda. Kwa hiyo sisi tumekuandalia mambo mazuri sana. DJ Shana will be in the house tomorrow, as I mentioned before.
Kama unavyojua mi DJ Shana siku zote huwaga nafanya show kali na watu wanajua niko tofauti kuanzia kwenye mziki na upiga na vibe na kila kitu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na kupiga Sawasawa Bay hii sio mara yangu ya kwanza.
Mm. Okay.
So watu wa Sawasawa Bay wenyewe wanaelewa kitu ambacho huwaga nafanya.
Mm.
So nawakaribisha kesho kwenye shangwe la ufukweni.
Mm. Ndio.
Yes.
Okay.
Wajiandae kucheza, hakuna kukaa kwenye viti.
Sawa sawa.
Yeah.
Inawezekana watu huwa wanaenda sana kwenye beach party nyingi. Sasa kwa nini mtu ashawishike kuja Sawa Sawa?
Sawa sawa be.
Sawasawa Bay unavyoona kama mazingira jinsi yalivyo ni mazuri, yani pana mandhari mazuri.
Mm.
So yani sehemu inashawishi watu kuja. Umeona, na mziki mzuri, madj ndo kama sisi DJ Shana, kuna kuwaga na madj tofauti kila weekend, sehemu nzuri, yani town, rahisi kufika.
Mm.
That's why watu wanaweza kushawishika kuja Sawasawa Bay. Yeah.
Okay. Na hii itakuwa ni show ya kitofauti kiasi gani kutoka kwa DJ Shana? Umekuwa ukipiga hapa kawaida, lakini hichi ni kitu kipi ambacho kimeanzishwa? Show itakuwaje?
Itakuwa tofauti kwa hali ya juu. Yeah, nimejipanga vya kutosha.
Okay.
So wategemee kitu kizuri kutoka kwangu.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Zaidi na walivyozoea.
Mm.
Yes.
Hebu.